Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika kipindi chetu chenye anwani inayosema hifdhu sihhati almawjuda wa raddu sihhati almafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo, lakini kadhalika na kurejesha afya iliyotoweka. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika darsa yetu, na leo tutakwenda kutazama alqar'u al-asaliyu wa amradul borostat, kwa maana boga linaloitwa boga lenye asali au boga la asali.
Naam.
Nafikiri tutaona katika maboga kuna aina takriban aina 16 mpaka 17. Sasa kuna aina moja inaitwa alqar'u al-asali, ni aina ya boga biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa amradul borostata, na maradhi ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mashekh zetu walituambia takhfifu a'radi tadakhumi alborostata wa huwa wa yaudu dhalika ila muhtawa budhuri alqar'i min azinki alladhi yusahimu fi tanzimi hajmi wa wadhifati ghuddati alborostata kama tahtawi budhuru alyaqtini ala phytosterol. Mashekh zetu walituambia takhfifu a'radi tadakhumi alborostata, ya kwamba lau kama mtu atatumia qar'ul asali, boga ambayo linaitwa boga lenye asili ya asali, maanake linakuwa tamu sana hilo boga. A'radu tadakhumi alborostata ina nafasi nzuri ya kumaliza vimelea ambavyo vinaweza kusababisha kwa mwanamume kuvimba tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wayaudu dhalika ila muhtawa budhuri alqar'i, lakini kadhalika na yote haya yanarejea wapi katika kuondosha uvimbe katika tezi dume? Ni kwa sababu mbegu za boga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijalia mina zinki, zimehifadhi kiwango cha madini ya zinki, alladhi, madini ambayo yusaimu fi tanzimi hajmi, yani ina uwezo mzuri kabisa wa kupangilia kiwango au ukubwa wa nini, wa prostate, wa wadhifati ghuddati alprostata, na kufanya prostate kwa maana tezi dume ifanye kazi zake kwa uzuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kama tahtawi budhuru lyaqtin, kama jinsi ambavyo imefahamika na kutambulika kwamba mbegu za boga zimehifadhi ala phytosterol, yani kiwango cha aina ya homoni ambayo inaitwa phytosterol, ambayo tayari tumeiona phytosterol katika kazi zake ni kuondosha athari na mashakili katika sehemu ya prostate, kwa maana tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Wa huwa murakkabun, ukizungumzia alphytosterol maana yake ni mjumuiko ambao yumkinu an yal'aba duran fil wiqayati min tadakhumi alborostata, ambayo ina nafasi bora sana na kutembelea au kuzungukia katika sehemu maalum kwa ajili ya kutengeneza kinga ya uvimbe wa tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa sawa? Nyewe wazee, tunakwenda sawa? Kama anna tanawula alqar'i alasal, kama jinsi ambavyo ilivyofahamika mtu akiwa anakula boga ili lenye asili ya asali, yusaidu fi ilaji tadakhumi alborostata, lina nafasi nzuri kabisa ya kusaidia kutibia kwa mtu mwenye shida au tatizo la uvimbe katika tezi dume, tena alhamidi, uvimbe wenyewe usiokuwa na kansa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allati, kansa ambayo au matatizo ambayo au uvimbe ambao tusabibu fi mashakili inda tawawuli, ambao unaweza kusababisha matatizo wakati mtu anapokwenda haja ndogo, tena bisababi tadahumiha, kwa sababu ya kuvimba kwa ile tezi yenyewe. Haithu inna dirasat, kiasi ambacho ya kwamba tafiti nyingi adhaharat, zimedhihirisha anna tanawula budhuri lyaqtin, ya kwamba mtu kutumia mbegu za boga, tena qar'i al-asal, katika hii ambayo tunaita ni boga lenye asili ya asali, akitumia mbegu zake bintidhamin, kwa utaratibu maalum, qad yusaidu fi taqlili al-a'rad al-murtabita bitadakhumi al-borostata al-hamida. Hali hii ina msaada mkubwa wa kupunguza vimelea ambavyo vilivyoambatana na tukio la kuvimbisha ile tezi dume, na hata kama hakuna kansa, basi hii ni mujarabu sana katika kuondosha uvimbe katika sehemu ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Hiyo ndo alqar'u al-asali. Kwa sawa, maana yake nini? Alqar'u al-asaliyu maana yake ni boga lenye mfumo wa asali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika tanawulu qar'i al-asal, yani mtu akiwa anakula boga ili linaloitwa qar'ul asal, yuaddu amrun hamun, imefahamika ni jambo muhimu sana, liziadati alqudrati wasihati aljinsia inda rijal, kwa kuzidisha uwezo na pawa na hata afya ya viungo vya uzazi, na haswa anapoliendea tendo la ndoa. Lau kama utatumia boga hili katika utaratibu huu, inamfanya mwanamume anakuwa imara katika kuliendea tendo la ndoa na viungo vya uzazi vinakuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Fahiya tuathiru bishaklin ijabi ala sihati alborostata, nayo inafanya vizuri kabisa tena kwa kiwango kinachotakiwa katika kutengeneza afya ya tezi dume.
Liannaha adatan, kwa sababu ni kawaida, tustakhdamu litaqwiyati ghuddati alborostata, hutumiwa zinc, madini ya zinki. Kwa nini hutumiwa? Kwa ajili ya kutia nguvu katika tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa tumeona alqaru alasaliyu ndani yake kuna madini ya zinki, na tumeiona zinki kan moja katika kazi zake ni kutengeneza uimara na nguvu katika huyu mwanamume na hasa katika viungo vya uzazi vya mwanamume katika hali ya namna hiyo. Hivyo lau kama mtu atatumia boga, maana yake atatengeneza nguvu na pawa katika sehemu ya tezi yake itakuwa vizuri. Wataazuzi min wadhifati hormoni adhukura, na hii itakwenda kuleta chachu, kuamsha katika uzalishaji wa homoni, hasa homoni ambazo zinazohusiana na suala zima la mwanamume, kwa maana testosterone biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Hali ya namna hiyo tena tunasema bitariqatin sihia, tena katika hali ya afya iliyokuwa bora, lada rijal, kwa wanamume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wayahsunu min khusubati rijal, na lau kama mtu atatumia boga basi lina nafasi nzuri sana ya kumfanya mwanamume azalishe vizuri ya wale hayawanatul manawi, kwa maana chromosome watakuwa vizuri sana biidhnillah. Haithu yumkinu lirijal, jambo ambalo imefahamika kwa wanaume, alistifadatu min zinki almawjudi fi qar'i alasal, yani kuweza kupata faida ya madini ya zinki ambayo madini hayo yanayopatikana katika qar'ul asal, boga lenye mfumo wa asali, mwanamume atapata faida ya uwepo wa madini ya zinki biidhnillah. Hivyo atakuwa imara na uzalishaji wa zile chromosomes au mbegu za kiume utakuwa mzuri kwa mwanamume huyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama annaha, kama jinsi ambavyo imefahamika, tuhasinu min wujudihi min jaudati lhayawanati lmanawiya, ina uwezo mzuri wa kufanya wale hayawanatul manawi chromosomes wanaozalishwa wakawa imara, wakawa vizuri, bishaklin amin, tena katika kiwango cha kutosha kabisa. Wataqi min aluqumi, na kwa hali ya namna hiyo kama mtu atajiwekea utaratibu wa kuwa anakula boga hili lenye mfumo wa asali, hii itaweza kumlinda mwanadamu kutokana na tendo la kuwa tasa au kutofanikiwa na tija ya kupatikana kwa watoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa sawa hapo? Tunakwenda sawa?
Naam.
Kama anna qaraa al-asal, kama jinsi ambavyo ilivyofahamika kwamba boga ili lenye asili ya asali ghaniyu bilbortinat ad-daruriyati libinai al-adalat wa islahiha, imefahamika ndani yake kuna utajiri wa protini za aina mbalimbali, tena protini ambazo ni dharuri, kwa maana ni muhimu sana hizo, libinai al-adalat, kwa ajili ya kujenga misuli ya huyu mwanadamu, lakini wa islahiha, na kuisuluhu iliyoharibika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Maana yake lau kama utatumia boga lina uwezo wa kutengeneza misuli ikawa vizuri, lakini kadhalika na ile misuli iliyoharibika inasuluhishwa, inakuwa katika utaratibu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fayujad, basi imepatikana hawali takriban gram 23.33 min alprotein, ya protein fi hissat 100, katika kiwango cha gramu 100 ya boga. Yani ukipata gramu 100 ya boga ili ambayo linaloitwa qarul asali, maana yake utakuwa umeweka katika mwili wako nini? Protini kwa gramu 23.33 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? Haya, tena min qari al-asal, kutokana na hilo boga. Haya tunayapata wapi? Mashekh zetu akatuambia wafqan li mukhattiti at-taghdhiya. Yote haya yameelezwa kutokana na takwimu za masala ya lishe, na hiyo imepatikana wapi? Biwazarati az-zaraati al-amrikia, katika wizara ya kilimo ya Amerika. Watu wamefanya tafiti wakabaini hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tena wakasema budhuruha, Mbegu zake, mbegu za boga, tuaddu wahidatun min ahami masadiri lfosfor, imefahamika kwamba ni moja miongoni mwa vitu bora kabisa chimbuko la upatikanaji wa madini ya fosfor. Sawa, fahiya masdarun muhimun litaqa. Kwa hali hiyo basi, mtu akitumia mbegu za boga hii ina uwezo wa kutengeneza energy katika mwili wake, msisimko na mifumo ya umeme ikakaa sawa katika mwili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ya nini? Fosfor. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo? Wa ghaniyatu aidan bil magnesium, lakini kadhalika kwa hali ya namna hii imeonekana ina utajiri wa madini ya magnesium. Sawa. Wa yuaddu amran hama, na imefahamika kwa kuwa na madini haya basi ni jambo muhimu, limajmuatin kabiratin min alwadhaifi alfiziolojia, kwa maana hapa kuna mkusanyiko mkubwa sana wa utendaji kazi katika mifumo ya kifizioloji, yani kimabadiliko biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kama vile dhakhu damu, kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa na mfumo mbaya wa mzunguko wa damu katika mwili, akila boga kwa sababu kuna fosfor na katika boga kwa sababu kuna magnesium, hii itakwenda kutengeneza physiology, hivyo itasababisha mfumo wa damu utakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tena min alqalbi, kutoka katika moyo wa huyu mwanadamu. Lakini wastirkhai alawiya, lakini na kuifanya mishipa iweze kuwa inatanuka na kusinyaa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tena damawia, kama anna laha khasaisun mudadatun lililtihabat, kama jinsi ambavyo imeonekana kwa kuwa na madini ya fosfor pamoja na magnesium, basi ina uwezo wa kuwa anti sumu za aina zote pamoja na infection katika mwili. Kama wewe una infection za aina yoyote, lau kama utatumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala boga kwa kuwa lina fosfor pamoja na magnesium biidhnillah, basi infection nyingi utaona zinadisapia katika mwili wako. Allah anasema falyanzuril insanu ila taamihi. Sijui nani katika nyinyi hapo ambaye amewahi kula boga hivi karibuni? Nani? Kuna watu wanakaa hata miaka 3 miaka 4 haja wala hajui kabisa habari za boga. Kuleni maboga nyinyi muweze kupata afya biidhnillah. Tunakwenda sawa? Naamini kuanzia leo mtaanza kuyatafuta mambo yaweze kwenda sawa sawa, eh? Lakini kadhalika watuazizu nauma, lakini kadhalika kwa kuwa ndani yake kuna nini? Kuna maadini ya fosfor pamoja na magnesium. Hii pia ina uwezo mzuri wa kutengeneza usingizi wako ukawa sawa sawa. Tunakwenda vizuri eh? Kwa sababu hii ikishakuwa vizuri, maana yake hata zile adubamini zitakwenda sawa, almelatonin zitakwenda sawa biidhnillah. Almelatonin ni hormone ambayo huwa inazalishwa katika sehemu ya nini? Ghuddatu sunburia, inapatikana nyuma ya jicho la mwanadamu, nyuma karibu na ubongo wa mwanadamu. Sasa hiyo inapangilia mfumo mzuri wa kulala vizuri na kuamka kwa wakati. Tunakwenda sawa? Watuqallilu min aliktiab, na kwa kuwa kuna fosfor lakini kadhalika kuna magnesium, hii ina nafasi nzuri ya kupunguza msongo wa mawazo. Ukilala mwili unafanyaje? Unastarehe, unatulia. Kwa hali ya namna hiyo, maana yake utakuwa umepunguza msongo wa mawazo. Liannaha ghaniyatun bil tarbotofan, kwa sababu ndani yake kuna utajiri wa atarbotofan, ambayo hii atarbotofan ndo ambayo inafanya taaziz, unakwenda ile almelatonin inafanya kazi, asiratonin, mwili unatulia, unajisikia raha na mfano wa hayo, mambo yanakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya yanapatikana katika boga, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Yunus kutoka katika tumbo la samaki anasema faambatna alaihi shajaratan min yaqtini, tukamwoteshea bwana mkubwa Yunus alaihi salatu wasalam mti unaoitwa yaqtini. Yaqtini mti wa boga ndio ambao uliooteshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu mwili umedhoofu, amepoteza afya, amekuwa hayuko sawa. Kwa hiyo Mungu anamwambia tumia hiyo ili akutumie mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye unasumbuliwa na prostate, kwa maana tezi dume, bila shaka hiki ni chakula bora sana ambacho kinahitajika ukitumie ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah, ili kunusurika na mashakili ya Tezi dume na athari ya vimelea vya kansa katika maeneo mbalimbali ya mwili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa nikwambie ndugu zangu, tunazo dawa zetu hizi mujarrab kabisa zinazoitwa prostate, ambayo ni dawa muhimu kabisa kwa ajili ya kutibia maradhi ya prostate, kwa maana tezi dume. Fanya haraka ewe ndugu yangu upate hizi dawa, zitumie kwa haraka, usisubiri mpaka tatizo liwe chronic, lishakuwa mahala pagumu, ndipo unaanza kutafuta wapi niende nifanye nini. Cha msingi ni wewe tumia fursa hii, tumia dawa zetu hizi, kheri itakwenda kupatikana biidhnillah. Na mwisho kabisa niseme ya Rab, e Mola wetu, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia darsa linalofuata, ni chakula gani kinakuja, pia tukieleze kwa ufasaha biidhnillahi lkarim. Ndugu zangu, jana katika darsa ambayo tumelitoa hapa kuna kitu nilikikosea, nataka nikirekebishe kidogo. Nilisema alhimsu nikasema cabbage. Hapana, yani katika kila sehemu ambapo imetajwa himsu, wewe weka alkarnabu. Alkarnabu ndio cabbage, alhimsu ni zile wanaita nani, wanaita nini zile mbaazi. Alhimsu ni mbaazi, kwa hiyo alkarnabu ndiyo cabbage. Kwa hiyo katika kila sehemu ambapo umeona tumetaja himsu himsu himsu, weka karnabu. Maelezo yako safi kabisa, lakini nimechanganya tu katika baina ya hili na lile biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.